Sifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalihimidi na kulitukuza jina lako, Mfalme wa wafalme, kwa sababu ya neema na nguvu zako ambazo zimekuwa juu yetu. Tunakutukuza Mungu mwema kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ambao umetutia nguvu tena siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia. Tunashukuru Baba kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu hazikomi na ni mpya kila siku asubuhi. Tunaziona rehema zako kwa upya kabisa katika siku ya leo, na tunaona nguvu yako Mungu ikiendelea kutusaidia. Na mimi ninakushukuru Mungu wa uzima kwa sababu ya neema hii. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wingi wa rehema zako pia katika siku nzuri ya leo, na kwa sababu ya neno lako ambalo Roho Mtakatifu uko tayari tena kwenda kusema nasi. Nami ninaomba ukatufunulia akili zetu ili tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema siku nzuri ya Jumatano ya leo tukaendelea kutafuta uso wake. Nikukumbushe tu kwamba kesho kutwa Ijumaa tutaanza maombi yetu ya kufunga kwa masaa 12, maombi maalumu ya siku tatu ya weekend. Haya ni maombi ambayo tunatamani Mungu akatutie nguvu na kutuvusha tena. Haya ni maombi muhimu sana. Kwa neema ya Mungu tutaenda kusimama pamoja tukiendelea kumlingana Bwana aweze kutusaidia. Haya ni maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya kila wakati, hasa mwisho wa wiki, lakini wiki hii kuna kitu cha kipekee ambacho Baba anataka kwenda kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo nikualike mahali popote ulipo, ungana pamoja nami katika madhabahu hii, twende tukamtafute Mungu kupitia kwenye maombi haya ya siku tatu, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Nimekuwa nikisema na wewe mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Nimekuwa nikizungumza na wewe jambo hili kwa upana sana, na kwa namna ya kipekee tumeendelea kumwona Mungu akitusaidia kupiga hatua. Na siku ya leo ninataka nikazungumza na wewe umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 5 mpaka wa 6, Bwana Yesu anasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia. Naomba nianzie mwanzo kidogo, kuanzia mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo hapa Bwana Yesu anajaribu kuyaweka kama msingi wa namna ambavyo tunapaswa kutembea katika huduma ya uinjilisti. Bwana Yesu anajaribu kuweka msingi kwamba ili tuweze kuwa na mafanikio kwenye huduma ya uinjilisti, lazima tutegemee, lazima tutembee na Mungu.
Mungu awe pamoja nasi. Tunahitaji neema ya Mungu kuwa pamoja nasi ili tuweze kuwa na matokeo kwenye huduma ya uinjilisti. Maana yake tusipokuwa na Mungu asipokuwa pamoja nasi, tusitegemee kuona matokeo. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa, mpendwa mwana wa Mungu, katika mazingira yoyote Mungu akiwa pamoja na wewe lazima utaona mafanikio. Kitu kimoja ambacho tunapaswa kuelewa, Yesu amekwisha kutuahidi kwamba yeye yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Kwa ni ombi langu kwamba tuweze kuelewa kwamba yeye amekwisha kutuahidi. Na unaona Nikodemo anaweka wazi kabisa, anamwambia Yesu, haya yote yasingeweza kufanyika kama Mungu asingekuwa pamoja na wewe. Kwa hili ni ombi, hili ni ombi kwetu muhimu sana kwamba Mungu awe pamoja nasi. Kwa Mungu awe pamoja nasi katika mwaka huu tunapojidhabihu kuihubiri Injili. Mungu awe pamoja nasi mwaka huu kwa kuwa tumedhamiria kuwashuhudia watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Kwa tunaweza tukalibeba jambo hili kwa uzito, kumwambia Mungu aweze kuwa pamoja nasi kwenye huduma hii. Tunamhitaji sana Mungu aweze kutusaidia na kutuongoza kwenye huduma ya uinjilisti. Of course, jambo la kutiwa moyo ni kwamba Mungu amekwisha kutuahidi ya kwamba yeye yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi katika kuihubiri Injili yake Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni ushirika kati yetu na Mungu, na ni mapenzi ya Mungu kwamba tunapotembea katika huduma ya uinjilisti, ni mapenzi ya Mungu kwamba yeye yuko tayari kutembea nasi. Na maombi huwa yanaleta rasilimali nyingi juu ya uso wa dunia viweze kutokea. Bwana anasema tuombe kwamba ufalme wa Mungu uwe juu yetu kama ilivyo kule mbinguni. Maombi pekee ndiyo yanayoweza kusababisha vitu vya kimbingu kushuka juu ya uso wa mwanadamu na viweze kuleta matokeo. Ni maombi pekee. Maombi pekee ndiyo yanayoweza kuruhusu vitu vya kimbingu kushuka juu yetu. Maombi ni ufunguo mkuu wa kila kitu ambacho tunataka tufanye katika jina la Yesu. Bila hiyo, mambo yetu mengi hayawezi kufanikiwa katika kanisa kama hatutaweza kukaa magotini kuomba, kufunga na kuomba. Vitu vingi vitakosa neema ya nguvu ya Mungu. Kazi zetu zitakuwa ni za muda tu, hazitakuwa za kudumu. Huduma zetu zitakuwa za muda tu, hazitakuwa za kudumu. Ndio maana kila wakati ninasisitiza swala la maombi kwamba tuendelee kujibidiisha katika maombi, na ndio maana nimetoa mwanzoni mwaliko kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tuunganishe tena nguvu kwa pamoja tuweze kuendelea kumlingana Bwana kwenye maombi yetu ya kufunga. Kwenye huduma ya uinjilisti nadhani tunahitaji maombi kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu kwenye huduma ya uinjilisti ni mapambano kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Tunataka tuwatoe watu kutoka kwenye ufalme wa giza tuwalete kwenye ufalme wa nuru. Sio jambo jepesi, sio jambo jepesi hata kidogo. Ni jambo zito, ni jambo gumu, ni jambo la vita. Maana yake ni mapambano kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Bila kuwa na maombi ya mzigo, bila kuwa na maombi mazito kabisa, matokeo ya nguvu yetu hayawezi kuzaa kitu chochote. Ndio maana ni muhimu tukaomba. Ndio maana tunapaswa sana kuomba kwenye huduma ya uinjilisti. Na leo nitakueleza sababu kadhaa ambazo ni kwa nini ni muhimu sisi tukaomba, yani umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Nitakueleza kidogo sababu kadhaa ili uweze kuelewa, tuweze kutembea katika mtembeo wa pamoja katika huduma hii.
Moja ya jambo la muhimu sana ambalo unaweza ukaona ni muhimu sana kwa ajili ya maombi ni kwa ajili ya kuwa na maarifa ya Mungu. Kwa ajili ya kuwa na maarifa ya Mungu. Hatuombi kwa sababu tu tunataka tuweze kuhubiri Injili. Tunaomba kwa sababu tunataka tumjue Mungu. Wale watu ambao wanaweza katumia muda wa kutosha kwenye maombi wakimuomba Mungu watakuwa na nafasi nzuri ya kumjua Mungu kuliko wale ambao hawana muda wa kutosha kukaa na Bwana kwenye maombi. Wale ambao wanamjua Mungu watazidi kuwa imara. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, tunahitaji kuomba kwa bidii ili sisi tuweze kusimama imara kwenye wokovu. Kwa kadiri tunavyojibidisha kuomba kwa bidii, ndivyo ambavyo tunaendelea kumjua Mungu, lakini ndivyo pia tunavyozidi kuwa imara kiimani. Na tuelewe kwamba hivi ni vita, hivi ni vita. Kwa hiyo tunapoendelea kuomba kwa bidii kwa ajili ya huduma ya uinjilisti, inatusaidia kuwa na maarifa mengi ya Mungu, lakini pia inatusaidia sisi kukaa imara. Wote ambao wanakaa katika uwepo wa Mungu tutegemee watazaa matunda. Tukikaa kumjua Mungu na kukaa kwenye maombi vizuri, tutamzalia Mungu matunda. Yakumbuke maneno ya Bwana Yesu ambaye anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ulione andiko hili kwa upana, tuweze kutembea vizuri na Bwana katika kumtumikia kwenye huduma ya uinjilisti katika mwaka huu. Tunahitaji sana kutembea katika mtembeo huu pamoja na Bwana. Bwana anatoa tamko, pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Tunahitaji sana yeye awe pamoja nasi, tunamhitaji sana. Ndiyo maana tunahitaji sana kukaa katika uwepo wake kwenye maombi. Tunahitaji sana kukaa katika uwepo wake kila wakati kwenye maombi. Tunahitaji sana kukaa kwenye maombi tuweze kumjua yeye, tuweze kuwa na maarifa ya Mungu, tuweze kuwa na nguvu na neema ya kuhubiri Injili. Tusipokaa ndani yake hatuwezi kutoboa kwenye huduma ya uinjilisti, maana pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Hatutaweza kutoboa kama hatutaweza kutembea na Yesu. Yesu asipokuwa sehemu ya huduma yetu ya uinjilisti, tusitegemee kuona matokeo, tusitegemee kuona matokeo. Tunatamani kweli, tunatamani sana watu waokolewe, lakini kama yeye hatafanyika kuwa sehemu ya huduma hii ya uinjilisti, hatuwezi kuwa na matokeo. Maana tunamhitaji yeye aweze kuingia ndani ya mioyo ya watu, hata tunapohubiri neno, yeye aweze kutengeneza mioyo ya watu, kuiandaa. Biblia inasema Paulo alienda mahali fulani kuhubiri. Biblia inasema Mungu akawa ameandaa mioyo ya watu kuupokea ule ujumbe alioweka ndani ya Paulo. Kumbe na sisi tunaweza tukamwomba Mungu aiandae mioyo ya watu kupokea ule ujumbe. Wakati mwingine unapokuwa umedhamiria kwenda kumshuhudia mtu habari njema za ufalme wa mbinguni, ni muhimu sana kumwombea Mungu auandae moyo wake. Ndio maana utaelewa Mungu ndiyo ufunguo wa mtu kuokoka. Mtu haokoki kwa sababu ya akili zake. Waefeso 2:8 Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa sababu ya matendo yetu, bali ni kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Mtu awaye yote asije akajisifu, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Wokovu ni kazi ya Mungu. Mtu anaokoka kwa sababu Mungu amehusika kwenye moyo wake, amehusika kwenye maisha yake. Miji itaokoka kama Mungu mwenyewe atahusika. Na sisi kama waombaji tunao nafasi ya kumwambia Mungu aweze kuhusika. Tunayo nafasi ndugu, tunao nafasi ya kumwambia Mungu husika kwa ajili ya miji yetu ya Mtwara, ya Lindi, ya Dodoma, ya Dar es Salaam, ya Arusha, ya Kilimanjaro, ya Mwanza. Tunaweza tukamwambia Mungu husika na maisha ya watu, husika kwenye mioyo ya watu, husika ndani yao, ili akaweze kuzungumza na mioyo ya wanadamu, kwa sababu chanzo cha wokovu ni Mungu mwenyewe. Ukumbuke wokovu ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu walio waovu. Wokovu ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu ambao hawamwamini Yesu. Wokovu ni zawadi ya Mungu kwa watu ambao wamepotea. Sisi tulikuwa tumepotea, lakini kwa neema yake Mungu akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo akatupatanisha pale msalabani. Na ndio maana tunapomwamini Yesu tunaokolewa na kufutiwa deni letu la dhambi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ujue sasa uzito wa maombi. Ndio maana ni muhimu sana tukaomba. Ni muhimu sana tukawa na ushirika na Mungu kwenye maombi. Ni muhimu sana tukawa na ushirika na Mungu kwenye maombi kwa namna ya kipekee kabisa. Tukiwa na ushirika na Mungu kwenye maombi, tunaweza tukaona matokeo. Tunaweza tukaona matokeo makubwa. Tunaweza tukaona matokeo makubwa katikati ya mazingira ya kumtumikia Mungu. Na sisi tunahitaji sana Bwana Yesu aweze kutembea nasi. Tunamhitaji Bwana Yesu aweze kutembea nasi katikati ya mazingira yetu, katika huduma hii ya uinjilisti. Tumeona Yesu akigusa watu, tumeona Yesu akiponya watu, tumeona Yesu akileta mioyo ya watu pamoja. Biblia inasema ni Roho Mtakatifu ambaye anawashuhudia watu kwa habari ya hukumu, dhambi pamoja na haki. Ni Roho Mtakatifu, ni kazi ya Yesu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu kuwashuhudia watu kwa habari ya haki, hukumu pamoja na dhambi. Kwa hiyo mtu anapookoka ni kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe, ameifanya ndani ya moyo wa mtu, amekaa naye na kuzungumza naye na kuileta roho yake kwenye toba ya kweli. Ninataka ulibebe jambo hili mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kutembea nalo kwenye maombi yetu, tukamwone Mungu akitusaidia kujibidiisha kwenye maombi, kuomba kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Ndio maana nimekuwa nikisema ni muhimu tukalibeba jambo hili kwa uzito kabisa, kama tumedhamiria kumvunia Mungu matunda katika mwaka huu. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulibeba pia kwa uzito wa kipekee kabisa, tukaweze kumuona Mungu katikati yetu. Hili ni jambo la muhimu sana, na mimi ninakushauri, hebu tuunganishe nguvu pamoja. Kuna mtu ambaye unatamani aokoke, anza kumbeba kwenye maombi. Anza kumbeba kwenye maombi. Ni desturi yetu kwenye hema letu, tunapenda sana kuomba kwa ajili ya mji ambao kanisa letu lilipo. Tunapenda sana kuomba kwamba Mungu aachilie neema ya wokovu katika mji ule, Mungu aweze kuokoa watu wa mji ule, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo maombi haya nina sadiki kwamba yatakuja kuleta mavuno makubwa sana baada ya muda. Ninajua yatakuja kuleta mavuno makubwa sana kwa sababu ni mapenzi ya Mungu aweze kuokoa miji yetu, aweze kuokoa mitaa yetu, aweze kuokoa familia zetu, aweze kuokoa ndoa zetu. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa tunaweza tukalibeba jambo hili katika mazingira ambayo tupo, ili Mungu aweze kuokoa. Maombi ni jambo la msingi kwa sababu ni vita kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Tunapopambana katika ufalme huu, lazima tuhakikishe tunamsihi Mungu aweze kutusaidia kwa ajili ya jambo hili kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo ninakualika mpendwa mwana wa Mungu, ninakualika katika jina la Yesu, tuunganishe nguvu pamoja kwa ajili ya kumsihi Mungu aweze kutuwezesha kutembea katika maono haya ambayo tunatamani kumuona Mungu akitusaidia, akiokoa watu katikati yetu kwa neema yake ambayo inatenda kazi juu yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, na mimi hili ni jambo ambalo ningependa kwenda kuomba na wewe ambaye ninataka niombe na makundi mawili. Kundi la kwanza ninataka niombe na watu ambao wanataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kundi la pili ninataka niombe na watu ambao ndani yao nguvu ya maombi imepungua. Nguvu ya maombi imepungua kabisa. Wanaona nguvu ya maombi imepungua ndani yao. Hawawezi kuomba aidha wakiwa wao binafsi au wakiwa kwenye makundi hawana nguvu ya kuomba. Na mimi nikusihi katika jina la Yesu uweze kuchukua nafasi yako, msihi Mungu aweze kukusaidia kuweza kupiga hatua sasa katika huduma hii ya maombi. Kwa hiyo nitaenda kuomba kwa ajili ya makundi hayo mawili, lakini acha nianze na kundi la kwanza, wale ambao wanatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Sema tena, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninajitoa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kukutumikia wewe sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kwa kuokoka. Hongera sana kwa kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Kama ulikuwa huendi kanisani, ninakusihi katika jina la Yesu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, jiunge na kanisa hilo ili ujifunze na kukua kiroho. Tunahitaji sana kukua kiroho kwenye mazingira yetu ya leo. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu, chukua nafasi ya kumwomba Mungu, ya kutafuta eneo ambalo liko karibu nawe ili uweze kumtumikia Mungu pamoja na watakatifu wengine. Nataka nimwombe Mungu kwa ajili yako, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Natamani nikuombee pia Mungu akupe nguvu na karama ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Acha niombe kwa ajili yako, lakini pia wewe ambaye unatamani nguvu ya maombi, weka mkono wako kifuani. Kama kuna mtu mgonjwa, weka pia mkono wako kifuani. Ninapenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Baba kwa ajili ya mavuno haya, kwa ajili ya watoto wako hawa waliokupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru Mungu wa neema yote. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa jinsi ambavyo umemsaidia mtoto wako huyu kuweza kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana sote tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, wala si kwa matendo yetu, mwanadamu awaye yote asije akajisifu. Na sisi tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Asante Baba kwa kutusamehe uovu, makosa na dhambi. Asante Mungu wetu uliye hai kutuokoa, maana hii ni neema yako. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninamwombea neema ya kwamba umjaze na Roho Mtakatifu, umjaze na nguvu zako. Neema yako Baba iwe juu yake, umsaidie Mungu mwema na mwaminifu aweze kukutumikia kwa uaminifu. Ninaomba neema ya karama, ninaomba neema ya mafuta mabichi kuwa juu yake. Ninaomba umpe eneo la kuabudu huyu ambaye hana eneo la kuabudu, aweze kupata watakatifu wengine ambao wanaweza kumbeba katika ushirika kwa ajili ya kukujua wewe. Baba, ninakushukuru. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anasema ndani ya moyo wake ya kwamba amepungukiwa na nguvu ya maombi. Ninamwombea neema mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kinywa cha nabii Zekaria, Baba, unatuahidi utatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Nami ninamwombea mtoto wako, mwagie roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba umwagie roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Umtumie Mungu kwa utukufu wako, umtumie Mungu kwa neema yako, umtumie Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu. Uisha Mungu nguvu ya maombi ndani yake, achilia neema ya uamsho wa maombi ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba umsaidie, mpe nguvu ya maombi, mpe nguvu ya maombi, mpe nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba umpe nguvu, ninaomba umpe nguvu Bwana, ninaomba umpe nguvu ya maombi e Bwana, akasimame tena kwa upya katika maombi, kikutumikia wewe katika jina la Yesu. Moto wa maombi ukafufuke tena ndani yake katika jina la Yesu. Lakini pia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa na dhaifu. Baba, ninaachilia mikononi mwako, ninamponya katika jina la Yesu. Ninaponya kila ugonjwa, kila udhaifu, kila fadhaa ndani ya mwili wake, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye migongo, kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kila ugonjwa ninaukemea kwa jina la Yesu. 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 Baba, ninaachilia nguvu yako ikawe juu ya mtoto wako huyu, wema wako na fadhili zako vikamfunike mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo. Ninaibariki kwa jina la Yesu kwa ajili ya watoto wako tunapoenda kukutumikia katika siku ya leo, kila tunapoenda kuingia na kutoka. Baba, ninauliza neema ya kwenda kufanikiwa kwenye majukumu yetu tunaenda kuyafanya katika siku ya leo. Kila kazi za mikono yetu, biashara, mifugo, mashamba, kazi za kuajiriwa kwetu, katika huduma zetu, Baba, ninaomba katika jina la Yesu tukafanikiwe katika mambo yote. Mkono wako wenye nguvu utembee pamoja nasi, mkono wako wenye neema utembee pamoja nasi. Ninawafunika watoto wako hawa, wape neema kwenda kufanikiwa katika mambo yote katika jina la Yesu. Ninatabiri neema, ninatabiri baraka juu ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Waepushe na kila lililo baya katika jina la Yesu. Mkono wako wa neema Mungu ukapate kutufunika kwa utukufu wa jina lako. Tukurudishie nini Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, kwa sababu ya ukarimu wako ambao Baba unatutendea kila siku. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Uhimidiwe Mungu mwaminifu unayetuwazia mawazo mema. Hata Jumatano ya leo unatuwazia mawazo mema. Utukuzwe Mungu mwema katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Ninakukumbusha tukutane kesho kutwa kwa ajili ya maombi yetu ya kufunga kwa ajili ya weekend, tuje tumlingane Bwana pamoja. Lakini mimi nipende kukutakia baraka za Mungu Jumatano leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote la kunishirikisha, yamkini tuombe pamoja nawe, nitumie message au kunipigia kupitia namba 0758 443873. Nitarudia, tumia namba 0758 443873. Mungu mwema na mwaminifu aku.
Mtakatifu,